Baada ya dada kabisa wa kuzaliwa na Diamond Platnumz anaitwa ESMA Platnumz kuweka wazi kwamba yeye haamini kama Makonde anapenda kulelewa, na anasema miongoni mwa makabila ambayo amewahi kudate nayo na anajua kabisa hawa entertain ama hawafurahishwi ama hawaendekezi mambo ya kulelewa basi ni Wamakonde. Hiyo clip bana ikawa imemfikia Harmonize na yeye akagongelea msumari kwamba Wamakonde huwa hawalelewi hata iweje, yani wao wanapenda kutumia nguvu zao, lakini pia wanatumia muda wao kuonyesha dhahiri kabisa kwamba wanajali, wanathamini na wanaonyesha wanaume wao. Sasa hili ni kabila moja tu la Makonde, na Bongo tuna makabila mengi sana, na yawezekana kila mtu anaweza kawa na mtazamo wake, ama yawezekana kila mtu anaweza kawa na moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia huwa hatuingilii ama hatuzungumzii sana, ni kwamba kila mmoja anaweza akawa na sifa za kabila lake. Lakini katika hili ndio kitu ambacho amekizungumza na bwana, I mean, kumradhi, mwanadada ESMA Platnumz ambacho kikaungwa mkono na Harmonize. Amesema yeye, sijasema mimi, labda waambie wewe. ESMA Platnumz alizungumza yafuatayo kuhusiana na Makonde.
Kiukweli naomba tu niongee ukweli. Mimi kiukweli naomba tu niongee ukweli. Mimi yani katika kabila ambalo mi najua watu wanapenda kunani yani kulelewa, sio kabila yani wa Makonde mi najua ni watu ambayo wanapenda sana yani mi na, yani hawapendi kulelewa, na kama wapo Makonde sidhani, lakini mimi naowajua mimi hawapendi kulelewa, wanapenda kuwakea wapenzi wao, yani wao furaha yao wao watafute, hata waibe, hata yasiwe na hela, lakini ampe mpenzi wake. Hapa nikwambie kitu kiukweli, naomba tu niongee ukweli. Mimi yani katika kabila ambalo mi najua watu wanapenda kunani yani kulelewa, sio kabila yani wa Makonde mi najua ni watu ambayo wanapenda sana yani mi na, yani wa,
Yes, ni ESMA Platnumz kwamba Makonde anajua ni kabila ambalo hawapendi kulelewa na ni watu ambao huwa wanapenda kumuonyesha mwanamke wake ni kwa namna gani ana uwezo wa kupambana kwa ajili yake, ni kwa namna gani ana uwezo wa kumuonyesha mwanaume kwamba kwa namna moja ama nyingine, I mean mwanaume anamuonyesha mwanamke kwamba anapambana kwa ajili yake na kuhakikisha anapata furaha yake. Na Harmonize baada ya kumfikia hiyo akaishare na akasema amesema yote, sijui dada zetu mnafeli wapi, akaweka alama ya kucheka. So moja kwa moja anakuja kuthibitisha ile kauli ya dada wa Diamond Platnumz ambaye tulishasikia pia kwamba ana urafiki wa karibu na Harmonize na ni rafiki yake wa muda mrefu, wamekuwa wakizungumza hivyo, na yeye amekuja kututhibitishia kwamba Makonde bana si watu ambao wanalelewa. Tuongee tu kikawaida. Kenya pale niambie ndugu yangu, Tanzania pia niambie ni kabila gani ambalo naamini wao huwa mambo ya kitonga? Hapana. Mimi nakupa la Kinyakyusa bwana kwamba huwezi kuwashika masikio kirahisi, lakini pia hawaendeshwi kizembe. Wanapenda ku read the family, wanafuata sheria na wanaamini kabisa mwanaume ni kichwa cha nyumba. Wapi huko kwingine nijulishe kwenye ulimwengu wa comment. Unahisi ni kabila gani? Pia tushare, tufurahi pamoja. Hatua TV with you everywhere. Kumbuka hatuteki into personal, yani usichukulie kila kitu labda ukamaanisha tunamsema ama tunalisema kabila fulani, no. Na ndio maana hapa imekuwa ni free, yani ni wazi kwa kila mmoja, unaweza ukaweka kabila lako ambalo unaamini hili kwenye kulelewa halipo kabisa, yani hawaamini katika kulelewa kabisa. Wao wanaamini aingie apambane kwa ajili ya mtu wake na si kukaa kurelax eti alelewe. So niachie hapo kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia taja tu kabila, ila usitaje ni kabila gani wanalelewa. Taja kabila ambao hawapendi kulelewa, ili sasa hapo turahisishe zaidi na tusiingie kwenye ugomvi na watu.